Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za leo hapa bwana ni kwenye kijiji cha Imekuwa kinachopatikana kwenye kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara katika mkoa huu wa Mtwara. Faida Online TV tumepata taarifa ya ndugu yetu bwana Mathayo Michael Mwanga kujeruhiwa, ameng'atwa mdomo kama unavyoona, kulikuwa na kaugomvi kidogo, akang'atwa mdomo na akaenda hospitali kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Lakini tumekuja hapa kwa ajili ya kutaka kujua chanzo cha tukio hilo ni nini, ilikuwaje, lakini yeye amepokeaje hiyo taarifa. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV, sisi ni watu wa field, endelea kubaki nasi. Habari za asubuhi.
Safi, habari ya kwako?
Salama, pole sana.
Asante. Maarufu naitwa Mungulange, ndio jina la mtaani.
Okay. Mwenyekiti mstaafu wa kijiji.
Yeah.
Hem, tuambie tukio lilikuwaje?
Yaani tukio ilikuwa kama saa 1:30 hivi. Katika mizunguko yangu nikamkuta dada. Sasa anashare na kaka mwingine. Sasa kile kitendo mimi sikulizika nacho. Nikamkanya yule dada, hii tabia unaifanya kugombanisha wanaume sio mzuri. Je, mwenyewe atakapokuja itakuwaje? Na mwenyewe taarifa kule anazo.
Huyo dada unaeje?
Ni dada yangu kabisa, baba mmoja mama mmoja, kuzaliwa mimi akazaliwa yeye. Kwa hiyo ikawa tu maswala tu ya kumkanya. Sasa katika kumkanya lile swala, yeye akulizika nalo lile. Akaanza kutoa matusi ya nguoni, mara hivi mara hivi. Mimi kwa sababu tulikuwa kwenye ulabu, mimi nikamkimbia.
Mlikuwa mnapiga vyombo.
Mimi nikamkimbia. Nilipomkimbia nimekuja kwa muuzaji huko Majaki. Nilipofika kwa Majaki nikatoa 500 ninunue sigara. Sasa nanunua tu ile sigara, anapokea tu hela ile mama Jaki. Mara yule dada akaja akanishika roba.
Huyo dadako.
Dada yangu. Kwa nini unaniambia hivyo? Unataka nini sijui nini, kama yani maneno ya matusi yale kwamba ni shehe mimi na yeye. Jambo ambalo sio zuri. Akanishika, njoo huko nikuonyeshe. Akanivuta, ikawa mimi sitaki kwenda kule anakotaka, nitatia aibu kwa sababu mimi ndugu yangu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Baadaye akanitikisa, akanipeleka nyuma, akanipeleka mbele, akanipeleka nyuma. Nilipojilegeza tukaangushana pale, wakaja watu kuja kutuokoa. Kuna aliyemrusha mwenzie ngumi, yeye hajanipiga wala mimi sijampiga, zaidi ya kuangushana tu kuja watu nitoa pale, mimi nikaja nyumbani huko.
Kushikana shikana tu ile.
Nilipofika nyumbani nimetoa kitanda changu kama hiki mnavyokiona. Ikawa nimetulia pale pembeni kabisa na nyumba yangu. Mara huyu dada aliyening'ata huyu. Sasa kumbe huko nyuma ndo anafanyaje? Anamfabrishi huyu dada huko aje aanzishe tena ligi ile ile, anisaidie Varangati endelee.
Walangati iendelee.
Sasa walifika mpaka hapa nyumbani. Walipofika nyumbani hapa, mimi nikamwambia dada, hii kesi ushaisha. Wewe hujapigwa wala mimi hujanipiga.
Na wao walikuwa wako tungi ama?
Na wao walikuwa tungi. Kwa hiyo kama vipi wewe nenda nyumbani asubuhi, utakuja mimi nyumbani huko. Dada kwa mbisha karudi. Aliporudi sasa kabakia huyu dada bonge ambaye ameniumiza huyu. Sasa kipindi narudi kule kumwelekeza dada, yule bonge akanishika, aliponishika roba ile tunashikana shikana. Mimi shida yangu ni nimtoe mikono ile. Kwamba ile kesi yeye kwanza usiki.
Ndio.
Sijamtukana, sijagombana naye, sina chochote. Sasa kipindi mimi nafikiria mambo ya sheria na ya serikali kwamba huyu mke wa mtu. Sasa leo inawezekana huyu anakuja kunishika. Je, mimi nikimzuru huyu mume atanifikiaje? Unaona? Sasa kumbe kipindi mimi najadili yale masuala ya sheria ambayo kesho itakuwa yananibana, yeye bado anaendelea kuifinya ile shati ile. Akalifinya, sasa shida yangu ni mkono, nimtoe mikono. Sasa tuliangushana chini. Tuliposhuka chini, alipoinuka tuenda tena. Yesu alifanyaje? Alipokuja kuinuka akaubana mdomo.
Ndio.
Huu mdomo ni mrefu. Yaani juu ndio nimegundua kabisa kwamba huu mdomo ni mrefu kwa sababu ilifika stage inafika mpaka hivi.
Mrefu. Alikuwa uvuta yani.
Yaani mimi nang'ang'ania kuutoa, yeye bado tu anao.
Yeka ubana.
Kwa hiyo maana hapa kama ingekuwa msumeno nimejikata mwenyewe kwa sababu hata ngozi alibaki nayo yeye.
Aise.
Yaani kipindi kile nafanyaje?
Anavuta.
Navuta kile. Yaani najivuta mimi kwamba nijiokoe. Sasa kumbe kipindi napiga kelele, majirani wanasikia na yule dada anasikia. Kulikuwa na mgambo mmoja hapo, Boni jina lake. Sasa anashindwa kuja kutoa msaada kwa sababu dada mwenyewe si ndiye aliyesababisha na yeye yuko kule.
Ndio.
Kwa nini dada sio wa kwanza kuja huku kwangu kuja kunisaidia yeye wakati mimi naumia? Kwa hiyo Boni hakuwa na nguvu na yeye.
Okay.
Kwa hiyo mpaka mdomo unakatika.
Yeye anatoka na mimi natoka, nikaenda zahanati. Kwanza nikaenda kwa mtendaji wa kijiji, hakuwepo siku ile kwa sababu ilikuwa tarehe 29 siku ya Ijumaa. Hakuwepo mtendaji kata, hakuwepo. Nikaenda zahanati kule kwa sababu mwenyewe ni mwenyekiti wa kamati ya afya zahanati imekuwa. Kwa hiyo nikaenda pale nikapewa huduma, ila yule mama Mchopa alichokanielekeza tu yule mama nesi aliniambia kwamba hapa yani mimi naunga tu, yani first aid tu inayokufa au huduma ya kwanza. Ila hapa fanya taratibu za kisheria za kiserikali, uende kituoni, ukishatoka kituoni kule utapewa PF3, utatembea, utaenda wapi? Utaenda Ligula labda.
Ligula, yes, mara
Nikisema basi nikapewa karatasi za uhamisho pale amejaza, yani kutoka zahanati kwenda huko juu. Nilipotoka kule nikarudi nikamkuta faza huyu hapa, nikamuelekeza
na kabla hujaenda sasa hospitali Ligula.
kabla sijaenda huko. Nikamuelekeza da kaka nimeumia, akaniangalia, naenda nyumbani nakuja. Bahati nzuri nikaenda kwa dada zangu wengine hapo jirani, nikaelekeza, wakapigiana simu wakaja. Ila kitendo siku ile sikuwahi kwenda polisi kwa sababu kwanza ile pesa kutoka hapo kwenda polisi sikuwa nayo. Alafu kule polisi litakuwa ni PF3 ili nianze kama itakuwa Likombe au Ligula. Tukapigiana simu wana ndugu, wakawa wametoa michango, tukapata senti fulani. Sasa tunafanyaje senti hii? Basi nikaondoka nikaona kwa kweli hela ya kutosha sina, hela yenyewe kusaidiwa. Nikaenda hospitali Ligula. Nilipofika Ligula kule, niongee tu kweli, sikuongea ukweli kama nimeng'atwa.
Na uliogopa kwamba udhalilishaji, utadhalilika kama mwanaume.
Inawezekana likawa hilo, lakini tatizo kwanza nikushachelewa kwenda kule.
Okay.
Nilienda tarehe 5, tukio limefanyika tarehe 29.
Siku sita mbele.
Tarehe 5 naondoka naenda kule. Naongea nini, najiteteaje? Sasa ile tu uoga tu labda wa kibinadamu tu. Niongee tu kweli, sikuwahi kwenda huko. Kwa hiyo wala kupiga piga simu huko na huko, tunafanyaje? Familia wakaona sasa hili hapa kuna mtu wetu anaingia humu ndani ambaye yeye hajafanya tukio.
Inakuwaje
Mimi nikafanya, tukapeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye ndio huyu hapa, ndio mwanangu ambaye yupo hapa. Baada ya kukaa kule tukalijadili, kama mtu akatoa maelezo kesi ilikuwaje mpaka kufikia leo hawajatoa huduma yoyote kuhusu kwenye.
kukuhudumia?
Yaani toka nimeumia sijahudumiwa, hajafanya kitu chochote.
Na huyo ambaye amefanya hilo tukio bado yupo hapa kijijini?
Ameshatoka.
Ameenda wapi?
Sielewi.
Ni kama amekimbia.
Yaani naona kama amekimbia, lakini sio siku nyingi sana. Alikuwa hivyo hivyo. Baada ya kukutana ile siku ya Jumamosi ile iliyopita jana, Jumamosi ya pili, tulikuwa hivyo wote tukalijadili. Lakini kwanza pale yeye ameshatembea.
Labda amekimbia. Na baada ya kukung'ata kile kipande kilichobaki alibaki nacho mdomoni ilikuwaje?
Ile kipande alikuwa anacho yeye. Sasa sielewi alimeza alikitupa kwa sababu usiku kulikuwa na taa za kutosha kutafuta. Akikuonekana kile kipande, kwa sababu ile nesi aliambiwa hata kama kipande kingeonekana angeweza kuunganisha wakashonea.
Sababu tena naambia alilewa. Sasa usikute anaweza kaona kwake ndo supu ujue akaamua kukimeza tu.
Inawezekana. Inawezekana sana.
Haya, pole sana mzee mwenzangu.
Basi hamna shida mimi bwana.
Kwa hapo kusema neno mpapura, sema kwanza.
Mpapura siwezi.
Lazima iwe mfafura.
Yaani zile pii zile pi kwangu saizi hamna.
Zimepotea. Hazipo. Kwa hiyo
Ila changamoto ambayo inanikuta muda wa kula nasumbuliwa sana. Alafu isitoshe kuna mishipa kisogoni huko inanisumbua sana. Nikila lazima nikae kama dakika 45 nalala.
I see.
Unaona, alafu isitoshe na mate. Yaani wakati wote nakuwa mate, wakati wote balance ya mdomo hamna.
Sasa balance ya mdomo tu.
Alafu zile shughuli zile juzi tu nilienda kujaribu shambani huko. Nikinama ndo nazidi kusumbuliwa. Kwa hiyo yani kifupi kiafya, yani kifupi kiafya siko vizuri.
Yaani kana vile kuna vuta labda. Okay. Kwa hiyo huu tunaita ni ukatili wa kijinsia. Yaani wewe umefanywa ukatili na yamekuwa yakitokea haya mambo na watu wanayaacha yapite. Katika hili ushauri wako ni upi?
Mimi ushauri wangu kwa hili, kwa kuwa tukishakaa tukaongea naye yule dada na mumewe, yani taratibu kwanza za kisheria zifuatwe kama zilivyo, So kuna sehemu tulifikia kwamba yeye atatoa fidia.
Okay, mlikubaliana
Tulikubaliana itolewe fidia walau
kwa ajili ya kukusaidia wewe.
kwa ajili ya kunisaidia siku mbili tatu hizi ambazo mimi naendelea kuumia. Lakini sitoshe bado na madeni na deni kama 180,000 hivi.
Okay.
Masuala ya huduma, mara pikipiki kwenda huku kwenda huku kwenda huku,
Sawa, mtazamaji wa Faida Online TV, ni mzee wetu ambaye anatupa maelezo hayo na namna tukio lilivyokuwa, ambalo lilikuwa limetokea na limemwathiri sasa, kama unavyomuona mdomo sasa umebaki kipande. Kwa hiyo tunasema pia ameshakuwa mlemavu kwa sababu hakuwa hivyo kabla na sasa hivi imekuwa hivyo. Lakini sasa hivi ni tembo wanzuki kama kawaida, sasa napanda lakini
hawezi kupanda. Kwa sababu gani? Nikinywa hapa si nashuka. Nilikuwa nakula chibuku nini, lakini sasa hivi kinywa chibuku nachafuka shamba nzima.
hakuna blanzi.
Yaani sasa hivi mimi na wewe hatuwezi kula, mimi nakula peke yangu. Unaona? Na wale cha chakula nakula peke yangu. Sasa hivi nikushaonekana nina choyo, sio ninahitaji kwa sababu nikila nikitafuna mate yanatoka na ni chakula kinatoka. Sasa huwezi kula na majority yani.
Yaani sasa hiyo labda utumia, labda kama unatumia mrija kama kunywa, kitu ambacho huku kwetu hakuna vijijini.
Sasa ile vitu ambavyo huku hakuna. Kwa hiyo ninapokula labda niwe peke yangu, nivue shati au nichukue kitambaa nijifunge, yani kama mtoto mdogo ndio nakula.
Haya.
Ile kidondoka nachukua kitambaa najifuta maji sana, afu natembea na kioo kama hivi, afu nazalilika, maana nionyeshe tu live.
Una kioo chako kabisa.
Nikila kwa mfano huko nikipata chungwa ndio najiangalia, nachukua kitambaa changu hivi najifuta hivi, alafu natulia ili wenzangu niko vizuri, yani kwamba wasinione mchafu au nini.
Kitambaa chako hiki hapa unafuta futa na nini? Waone uko sawa.
Jina langu Benedict
Benedict nani?
Michael Mwanga,
Okay. Nasikia siku ya ugomvi wewe ulikuwepo.
nilikuwepo.
Wakati yule mwanamke anatoka kule anakuja kuamlia kwenye ugomvi wa familia huko, wewe ulizungumza chochote?
Nilizungumza, mama usiondoke, wewe tumekaa na mimi, umenipa pegi hapa, waache wenyewe ondoke. Yule mama kukubali kumfuata bwana yule pale.
Kuja kumfanya fujo. Na wewe tukio hili unalizungumzaje kama mzee?
Baya.
Alichokifanya huyu ambaye amefanyiwa tukio, kumkanya dada yake, kutembea na huyo mume wa mtu, kulikuwa na shida gani?
Kwa chanzo yule amefanya vizuri, kwa sababu sisi tunaona aibu. Yule bwana atapofika tapata aibu. Sasa tu bwana huyo akamwambia, mama usifanye hivyo. Kesi aliposikia kule, nataka nini? Sababu alipotukuta mtukuta wote, mimi na ndugu yangu.
Kwa hiyo alikuwa anamaanisha kwamba anataka sasa nyinyi mfanye naye mapenzi yeye,
Naam. Sasa tukaona huyu dada sasa ameshindikana.
ambaye wewe ni unamuita dada yako ama mdogo wako?
Ndugu yangu wote hao.
Ndugu yako. Okay. Kwa hiyo sasa alikuwa anataka mdogo wako sasa aje atembee na wewe kwa mazingira hayo.
Walivyokitaka yule au sisi, maana tulikuwa pamoja.
Nyinyi
Kwa majina naitwa Zakaria Benedicto Mwanga. Cheo changu ni mwenyekiti wa kitongoji cha Bwahari.
sasa hivi amepona, nasikia mmekaa mmezungumza kifamilia na mmekubaliana huyu bwana alipe fidia, jambo ambalo linawezekana. Mmeshafikia wapi kiutaratibu?
Tulipofikia palikuwa pazuri, lakini yule mama mumewe ndo kila kitu. Na bahati nzuri wiki hii nimetembea nyumbani kwake, nikamweleza kila jambo linavyohitajika. Bwana mzee anasumbuliwa, madeni ya watu anamdai, alafu aliyojeruhiwa ni mkeo, manake ulikubali mbele ya kikao kwenye atalipa fidia.
Kwamba utalipa fidia.
Nikamwambia kwani mkeo mbona simuoni siku mbili hizi? Akaniambia amesafiri. Kama amesafiri manake ndo aliyofanya tukio, kwa nini hajaniaga? Tafsiri yake nini? Amekimbia mkeo. Akacheka akaondoka. Sasa sijajua na maana gani mcheko ule.
Kwa hiyo mwisho ni leo.
Mwisho leo bali tulikubaliana kama 200,000.
Na mlikubaliana shilingi ngapi? Sawa, mtazamaji wa Faida Online TV, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Bwahari. Tumezungumza naye leo akituambia kuhusiana na tukio ambalo limemtokea mzee wake, lakini amesimama kama kiongozi wa serikali ambaye ameaminika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anasolve matatizo ya wananchi. Anatuambia leo ni siku ya mwisho, ataenda kuzungumza na muhusika, mume wa huyo mwanamke ambaye amefanya tukio. Je, analipaje hili deni ambalo mzee wake anatakiwa apate kwa ajili ya kuweza kulipa madeni ambayo yamemkabili kutokana na tukio hili? Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.